Mchana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bila ya ruhusa ya kisheria, huwezi ukaifunga hiyo siku tena, hata kama utafunga maisha yako yote. Mambo matano ambayo hawakupewa umma wowote ule, mambo matano ambayo hayakupatikana kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila alipokuja Mtume ndipo Allah subhanahu wa ta'ala aliyaleta hayo mambo matano na kumkabidhi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Hurairah.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam miskul khitami wa khairul anami. Allahumma hadha ash-shahr Ramadan alladhi anzalta fihi al-Qur'ana hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal-furqan, wa hadha ash-shahru as-siyami wa hadha ash-shahru at-tawbati wa hadha ash-shahru al-qiyami wa hadha ash-shahru 'itq min an-nar wal-fawz bil-jannati. Ikhwani fillah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim: innal munafiqina fi darki al-asfali min an-nar wa lan tajida lahum nasira ila alladhina tabu wa aslahu wa i'tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillahi faulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran 'azima. Amma ba'd, ndugu zanguni katika imani, tukiwa katika mwendelezo wa darasa letu la kila siku baada ya salatul maghrib, tukiwa tunaisubiria swala ya Aisha pamoja na tarawehe, tunachukua fursa hii kuambizana yale ambayo ni ya kheri kutoka katika vitabu vya Uislamu, Qur'ani na ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jana tuliishia katika hadithi inayosimuliwa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema: rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa ja' wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa saharu, kwamba kuna watu wanaofunga saumu ya Ramadhani hawana wanachokipata ila kushinda na njaa, na kuna watu wanaosimama usiku kuswali hawana wanachokipata isipokuwa kukesha bila kulala. Ni watu ambao rubba swaimin, ni katika wale watu ambao wapo katika funga ya Ramadhani lakini hawajizuii na matamanio. Wanachokijua wao ni kufunga, kula na kunywa. Maneno machafu wanazungumza, matusi wanatukana, wanakaa katika vikao ambavyo vinatoa maneno machafu, wanakaa katika vijiwe ambavyo wanajadili ushaitani na upuuzi. Hao wanakuwa wanashinda na njaa. Na kuna wale watu ambao ruba qaimin walaisa lahu min qiyamihi ila saharu, na kuna wale watu wanaosimama usiku lakini kisimamo chao kikawa si kwa kutarajia radhi za Allah, yani wanasimama kwa ria ili mradi tu waonekane na wao wanasimama.
Hawa ni watu ambao wanapata hasara katika huyu anayefunga na huyu anayesimama usiku. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na ria, pia vile vile Allah atutakabalie amali zetu, tuseme insha Allah. Lakini leo tutaondoka na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhalika inasimuliwa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Hadithi hii inaelezea khamsa khiswali fi Ramadhani, mambo matano katika mwezi wa Ramadhani, mambo matano ambayo hawakupewa umma wowote ule, mambo matano ambayo hayakupatikana kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila alipokuja Mtume ndipo Allah subhanahu wa ta'ala aliyaleta hayo mambo matano na kumkabidhi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utitu ummati khamsa khiswali fi ramadhana lam tutahunna ummatan qablahum khulufu fami saimin atyab inda Allahi min rihi almiski wa tastaghfiru lahum alkhitanu hatta yuftiru wa yuzinu Allah azza wa jalla kulla yawmin jannatun thumma yuqalu yushiqu ibadiy as-salihun yaghfir lahum fi akhirih qila ya rasul Allah ahiya laylatul qadr qala la walakin alla amila innama yu'fa ajrahu idha qada amaluhu. Rawahu Ahmad wal Bayhaqi wa Shaykh Ibn Hibban. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utitu ummati khamsa khiswali fi Ramadhan, kwamba wamepewa umma wangu mambo matano katika mwezi wa Ramadhani. Ma tuntahunna ummatan qablahum, haya mambo matano hawakupewa watu wa kabla yake, yani umati uliotangulia kabla ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika hayo mambo matano ambayo amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na umma wake, hakupewa Musa, hakupewa Ibrahim, hakupewa Daudi, hawakupewa mitume wa kabla yake Nabii sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, khulufu fami saimin atyabu inda Allahi min rihi almiski, harufu inayotoka katika kinywa cha mfungaji inapendeza mbele ya Allah kuliko harufu ya miski. Nadhani nyote Waislamu ni wapenzi sana wa uturi, ni wapenzi wa manukato mazuri yanayonukia. Na katika manukato mazuri yanayonukia huwezi ukataja manukato mawili, lazima utaje miski. Kwa maana miski ina harufu nzuri, miski inavutia vizuri, harufu yake inapendeza. Na mwanadamu anaposhinda kutwa nzima bila kula, anaposhindwa bila kula kutwa nzima, lazima kinywa chake kitatoa harufu mbaya. Harufu hiyo pengine itakukera wewe au aliyekaa karibu yako, au wewe mwenyewe tu umejihisi harufu hiyo ukakerwa, au mtu amekaa pembeni yako pia akaipata harufu hiyo ikamkera. Lakini harufu hiyo ambayo wewe unaiona ni dhiki, au mwenzako ameona ni kero, harufu hiyo mbaya inayotoka kwenye mdomo wako inapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko harufu ya miski. Hili ni jambo la kwanza, na jambo hili walikuwa hawapewi watu wa kabla ya Mtume Muhammad. Hamna mtu aliyepewa funga ya Ramadhani kabla ya Mtume, bali Ramadhani imekuja kufaradhishwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zamani watu walikuwa wakifunga, lakini kinachotoka katika mdomo wa mfungaji, harufu inayotoka kwenye kinywa cha mfungaji inapendeza sana mbele ya Allah kuliko harufu ya miski. Jambo la pili, watastaghfiru lahum alkhitanu hatta yuftiru, mfungaji yeyote anapomaliza kula daku akaamka akaswali swala ya alfajr, baadaye akaendelea na shughuli zingine, baada ya kuswali sunna ya duha, mwanadamu anaendelea katika kazi zake, anafanya kadha wa kadha, yani muda wote huo Unaokaa wewe kuanzia pale alfajiri ya mwanzo inapochomoza, ndo umeamka na saumu, ndo ushafunga sasa, mpaka pale jua linapozama wakati wa kufuturu, huu muda wa katikati hapa, samaki wote wa baharini wanakuombea maghfira kwa Allah. Hebu tazama ujira huu, tazama faida hii. Yaani wewe umefunga huku pia unafanya tasbihati zako, vile vile unafanya ibada zako, unamuomba Allah maghfira, pamoja na jitihada unayoifanya wewe, samaki waliyoko baharini wanakuombea msamaha wewe mfungaji, mpaka utakapofuturu ndipo samaki wanaacha kumuomba Allah msamaha kwa ajili yako. Hebu kuna mabahari mangapi? Mengi sana. Samaki ni wangapi? Wengi sana, kiasi kwamba samaki ni wengi hatuwezi tukajua idadi yao. Lakini pamoja na wingi walionao samaki, wanamuombea mfungaji aliyefunga saumu ya Ramadhani. Ni fadhila kubwa sana ambayo wanadamu wa Kiislamu tunatakiwa tuifahamu. Hili ni jambo la pili. Na jambo la tatu, wayuzinu Allah azza wa jalla kulla yaumin jannatun, Allah anaipamba pepo kila siku, anairembesha pepo, anaipodoa pepo, Allah anaingarisha pepo kila siku ndani ya mwezi wa Ramadhani. Thumma yuqalu, baada ya kufanya kazi ya kuipamba pepo, Allah anasema yushiku ibadiya salihun, umefika ule muda wa waja wangu watendao matendo mazuri, an yulqu anhum mu'natun, watakuja yani watatupilia mbali mitihani, wayusiru ilaiki, na watakuja kukuingia wewe pepo. Yani Allah anaipamba pepo, baada ya kuipamba pepo anaiambia pepo, yushiku ibadiya salihun, umetimia ule muda, umefika ule muda ambao wale waja wangu watendao matendo mazuri, wanaofanya ibada, an alqu anhum, watatupilia mbali mitihani, watatupilia mbali mitihani, wayasiru ilaiki, na watakuja kukuingia wewe pepo. Hili ni jambo la tatu. Allah anaifanya pepo inapendeza kwa ajili yako wewe mwanadamu wa Kiislamu uliyeingia katika funga ya Ramadhani, huku ukiwa na mazingatio kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa jazaa iliyokuwa nzuri. Hili ni jambo la tatu, usipodanganyika. Allah anaipamba pepo kwa ajili yako, na wewe unatakiwa ujitahidi sana kufanya ibada ili ule uzuri uliomo peponi uende ukaufurahie na ukapate kurelax vizuri ukiwa katika pepo ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine kubwa sana ambalo Mtume analielezea katika hadithi hii, watusaffadu fihi maradhatun shayatin, na Allah anawafunga mashaitani kwa minyororo mikali sana. Fala yukhlasu fihi ila ma kanu yakhlasuna ilayhi fi ghairihi. Allah anafunga mashaitani katika mwezi wa Ramadhani, anawafunga minyororo mashaitani ili wasiwatie watu katika uovu kama walivyokuwa wanawatia katika uovu kwenye miezi mingine. Yaani ukifika mwezi wa Ramadhani mashaitani wote wanafungwa, wanafungwa mashaitani. Kazi kubwa, wasikujaribu wewe mwanadamu, wasikutie katika mitihani, wasikupotoshe kama wanavyokupotosha katika miezi mingine. Mwezi wa Ramadhani mashaitani wote wanafungwa. Shauri yako wewe, ikiwa utajikuta upo ndani ya Ramadhani alafu unafanya matendo ya ajabu ajabu, matendo ambayo Allah hayataki, elewa ya kuwa si yule shaitani kiumbe anayekushawishi wewe, bali ni shaitani nafsi yako wewe, kwa sababu aduuka nafsaka, adui yako mkubwa ni nafsi yako. Hivyo katika mwezi wa Ramadhani ukijikuta wewe umekwenda vitofauti, umekwenda nje ya maadili ya Kiislamu, unafanya matendo ambayo hayaridhii. Tumesoma hadithi hapa, yani shaitani huwa anawapotosha watu katika miezi mingine. Kwa sababu hizo Allah akaleta jambo hili kwa mtume la watu wafunge, na yeye Allah akawafunga mashaitani Na si binadamu waliofungwa. Kwa mashaitani ndio ambao wamefungwa. Kwa mashaitani hawawezi kumtia mtu katika uovu, hawawezi kumshawishi mtu katika uovu ndani ya Ramadhani, isipokuwa nafsi yako mwenyewe ndiyo itakayokushawishi katika maasi na ukayakimbilia maasi na ukaenda kuharibu funga yako na kupata madhambi ambayo utashindwa kupata maghfira, kwa sababu kuna madhambi mengine hayasamehewi pale mwanadamu anapofanya madhambi kwa makusudi. Ndugu zanguni katika imani, haya ni mambo matano ambayo wamepewa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo tumeambiwa harufu ya kinywa cha mfungaji, ile harufu mbaya inapendeza mbele ya Allah kuliko harufu ya miski. Jambo lingine, Allah subhanahu wa ta'ala anaipamba pepo kwa ajili ya wale wafungaji. Jambo la tatu, samaki walioko baharini wanamtakia maghfira mtu aliyefunga somo ya Ramadhani. Jambo la nne, Allah subhanahu wa ta'ala amewafunga mashaitani wasipate kumpotosha mwanadamu na kumuingiza katika maovu. Na jambo lingine, Allah subhanahu wa ta'ala anawafanyia kheri hizi ili nyinyi wanadamu wa Kiislamu mpate kuishi katika utulivu. Ni muhimu sana kwa mwanadamu wa Kiislamu kujibiidisha katika amali za kheri. Tunapoangalia hadithi hii, harufu hizi, kwanza siku ya Kiyama tutakapofufuliwa pale, siku ya Kiyama pale Allah aliposema thumma nufikha fihi ukhra, litakapopulizwa baragumu kwa mara nyingine, fa idha hum qiyamu yanzurun, wanadamu watafufuka. Baada ya kufufuka, wanadamu watatoka katika makaburi yao, vinywa vyao vikiwa vinanuka harufu nzuri kuliko harufu ya miski, na ni wale wafungaji. Pia vile vile harufu hiyo harufu mbaya ambayo inayotoka kwenye mdomo wako kwa wewe mtu uliyefunga mwezi wa Ramadhani, hiyo harufu mbaya, siku ya Kiyama utapata ujira kwa harufu hizo mbaya zinazonuka hizo, kiasi kwamba zinawakera wengine. Siku ya Kiyama utapata ujira mkubwa sana. Hivyo ndio maana katika madhehebu ya Alimamu Shafii rahimahullah amezuia Waislamu wasipige mswaki, na mimi ni mfuasi wake. Hivyo sipigi mswaki Ramadhani, na kama nikichelewa kula daku nikaamka alfajiri nitatia udhu na sitopiga mswaki, kwa maana katika madhehebu ya Alimamu Shafii tumezuiliwa kupiga mswaki mwezi mtukufu wa Ramadhani, na huu ndio msimamo wa wote ambao wapo katika madhehebu ya Alimamu Shafii, isipokuwa wengine ambao wana misimamo yao kutokana na viongozi wao. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana kufunga, na usiwe leo umesimama umefunga leo alafu kesho huna udhuru wowote, mwenyewe tu umeamua ukaona usifunge, huna cha kufanya, au umedhamiria kufanya maasi, subhanallah, ukaacha kufunga. Ndugu zanguni, mwezi wa Ramadhani tumepewa ofa kubwa sana, ofa nyingi sana. Tumeangalia katika hadithi pale maswahaba waliposema qila ahiya lailatul qadr, je, huo usiku ndio usiku wa Lailatul Qadr? Mtume akasema la, sio usiku wa Lailatul Qadr, bali ni usiku ambao ni siku ambayo kila mtu anapofanya kazi na mwisho wa kazi lazima apewe mshahara. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa salari mwezi wa Ramadhani tarehe ya mwishoni, kama ni 29 au ya 30, ikiwa tutafunga siku 29, hiyo siku ya 29 ile ndiyo siku ambayo Allah anatoa salari kwa wafungaji wote. Na ndio maana tunawashauri fungeni pia swalini, kwa sababu funga zenu hizi zinachunguzwa na Allah peke yake, si malaika. Allah amewachukua malaika ameweka kando, amewaambia swaumu ni yangu mimi mwenyewe, na mimi ndiye nitakayeilipa, mimi ndiye nitakayewaandikia waja wangu. Yani angalia uzito huu, kitendo unachokifanya wewe Allah ndo anakisimamia mwenyewe, sio Jibril, sio Mikail, sio Israfil, sio Azrail, yani malakal maut, si katika malaika wa Allah, si kiraman katibin, yani Allah mwenyewe.
Allah mwenyewe anasimamia funga hiyo, yeye ndo anajua hapa umeteleza, hapa hujateleza kweli, hapa umepitiwa kama mwanadamu na hapa hujapitiwa. Ndiyo maana mwanadamu akilala katika mwezi wa Ramadhani mchana tu unapata usingizi, unalala, yaani kalamu yako wewe haisimami, inaendelea kukuandikia thawabu. Unapopumua wewe unavuta pumzi, unatoa pumzi, unaandikiwa thawabu. Unavuta pumzi, unatoa pumzi, unaandikiwa thawabu. Tofauti na siku nyingine ambazo si katika Ramadhani. Wanadamu tukilala sisi kalamu zinasimama, hatuandikiwi chochote, kwa sababu mwanadamu akishalala akili pia zimestop, huwezi ukafanya maasi. Lakini katika Ramadhani kalamu zetu huwa hazisimami, zinabaki imara kuandika matendo mazuri. Hapa ndipo mwanadamu anatakiwa achume. Yani Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, Ramadhani ni mwezi wa kujaza kheri nyingi sana ambazo pengine ulikuwa ukitafuta nafasi hii hujaipata. Lakini ndugu yangu, jitahidi sana kufunga, kwa sababu mna kheri nyingi sana ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezijaza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na pia ndugu zanguni, tujitahidi sana kutoa sadaka, kwa sababu as-sadaqa wakati mwingine inakuwa inafuta madhambi. Kama tunavyojua sisi ni wanadamu tuliojaa mapungufu, muda wote ule tunakosea. Hivyo tujitahidi sana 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 kutoa sadaka, kwa sababu as-sadaqa mara nyingine sana zinakuwa zinafuta yale madhambi na kukupandisha daraja. Usidhani kwamba mambo yako yatafunguka kwa kukaa hivi hivi tu kwa sababu unaswali, mashallah, lakini jihimize kutoa sadaka, zitalegea kamba za matatizo yako yanayokuzunguka. Tuseme inshallah. Tukiingia katika hadithi inayofuata ambayo vile vile inasimuliwa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ambaye anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man fatara yawman min ramadhana, yeyote atakayefungua, atakayekula mchana ndani ya Ramadhani, min ghairi rukhsatin, bila ya rukhsa ya kisheria, wala maradhin, bila ya maradhi, lam yaqdhihi sawman dahari kulli, kwamba mtu yeyote atakayekula mchana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bila ya ruhusa ya kisheria, yani umeamka tu mwenyewe unakula mchana, si mgonjwa wewe, Mtume anasema huwezi ukaifunga hiyo siku tena, yani huwezi ukailipia hiyo siku tena, hata kama utafunga maisha yako yote. Hiyo siku moja utakayokula mchana bila ya udhuru wa kisheria, huumi wewe, si msafiri wewe, upo nyumbani tu kwa sababu zako mwenyewe umeamua kula mchana. Mtume anasema hiyo siku huwezi ukaipata tena, hata kama utafunga siku zote za maisha yako, huwezi ukapata tena hiyo siku na ukailipia ukapata thawabu. Hivyo tunatakiwa tuwe makini sana na tusiache kula nini, tusiwe tunakula kula sana mchana, kwa sababu nafasi kama hizi zinakuwa hazipatikani muda wote. Ndugu zanguni katika imani, tujihimize sana kufanya yaliyokuwa ya kheri. Pia tujihimize sana kujizuia, kwa sababu yako mambo mengi sana, yako mambo mengi sana ambayo leo nataka niwajuze. Kama mnavyojua, wanadamu sisi tuna asili ya kuzoea, yani tuna ule uzoefu wa kuzoea pahala. Ndio maana ukitazama mwanadamu hata yuko tumboni mwa mama yake mle mdogo mdogo, bado hajatoka, bado ni maji maji, labda vidamudamu, labda ndo keshatengenezwa, keshapewa sura. Lakini pamoja na yote hayo, akija duniani huwa hataki, anataka aendelee kukaa humo humo tumboni mwa mama yake. Kutokana na hali hiyo, atazaliwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu atakuja duniani, ataishi duniani, muda wa kufa utafika, atachukia pia kufa. Yaani mwanadamu yuko radhi kufanya yote atakayoyafanya, lakini hataki kufa. Pamoja na hivyo atakufa. Siku ya kufufuka pia atakuja na kilio, hataki kufufuka. Yaani mwanadamu anataka akae ndani ya kaburi asifufuke. Ndio katika surati Yasini Allah anasema, Wapo watu watasema siku hiyo, qalu, watasema ya wailana, ewe Mola wetu, man ba'athana min markadina, nani ambaye ametutoa katika makazi yetu, katika matumbo ya ardhi. Yaani mwanadamu anatoka tumboni mwa mama yake anakuja analia, hataki kuzaliwa, anataka aendelee tu kukaa tumboni kwa mama yake humo humo, kula vijidamdam, kula vimaji maji, kula vile vichakula alivyopewa humo tumboni kwa uwezo wake Allah. Atakuja duniani, ataitwa Ramadhani, ataitwa Fatma, ataitwa kwa majina mazuri sana. Lakini pamoja na yote hayo, ukimwambia leo bwana, mimi nakutia kisu cha tumboni ufe, anakwambia wewe nakupeleka mashtaka, naenda kushtaki, unataka kuniua. Hakuna mtu anayekubali kufa. Akifa vile vile chafukiwa udongo, haya fufue, wafufueni watu, Allah anawafufua viumbe. Haya, mwanadamu anakuja na kilio tena. Sasa katika maisha yetu tumeishi hali hiyo. Sasa tunatakiwa tuzingatie vitu ambavyo vinatakiwa vituepushe. Mfano, katika vitu ambavyo vinakwenda kuharibu funga zetu, jambo la kwanza ni kupiga mswaki katika funga ya Ramadhani. Kwa sisi ambao tumebezi katika madhehebu ya Alimamu Shafii, Imam Shafii amezuia kupiga mswaki ndani ya Ramadhani, kwa sababu unapopiga mswaki kwanza unakuwa unaondoa harufu nzuri inayotoka katika mdomo wako, harufu ambayo inakupelekea wewe kupendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili katika vitu ambavyo vinapelekea kuharibu funga ya mwanadamu ni kujitoa manii, yaani kumtamani mke wako au kumtamani mwanamke kwa wewe mwanamme, kiasi ambacho umemtamani yule mwanamke mpaka ukatokewa na manii. Unajua kuna manii na kuna madhii. Kwa hiyo kutoa manii kwa matamanio yako, funga yako inakuwa imetenguka. Pia kujitapisha kwa makusudi, umekaa tu mwenyewe umekula daku, mara unakula wali, mara ugali, wakati huo mmoja unakula viazi, wakati huo mmoja unakula vitumbua, wakati huo mmoja unakula mkate, alafu unaongezea na kahawa juu. Umeshaamka asubuhi, ndo tumbo limejaa kichefuchefu cha hali ya juu, unaanza kujitapisha. Ukitapika kwa makusudi, saumu yako imetenguka. Kujitapisha kwa makusudi. Lakini kama ikitokea mwanadamu ametapika bila ya kukusudia, yani labda anatembea tu katika kukaa, labda amekaa chakula kikapanda ghafla tu mdomoni kikatoka, hapo hujaitengua saumu yako kwa sababu umetapika si kwa makusudi. Yani hiyo imetokea dharura, ndio umeshatapika. Lakini kujitapisha kwa makusudi kunatengua saumu ya Ramadhani. Kadhalika pia vile vile kuna vitu vingine ambavyo ni muhimu sana kwa wafungaji wanatakiwa wavielewe, hususan kwa wale ambao wapo kwenye ndoa. Ukiwa kwenye ndoa utakuwa na mke wako muda wote, ima mchana au usiku. Lakini katika mwezi wa Ramadhani Allah amezuia usimuingilie mkeo mchana wa Ramadhani mpaka mtakapofuturu. Yaani wewe muache mkeo tu mchana wote, mmeshakula daku, mshakula daku, mmeamka, muache, usimshike. Usimshike, yani kwa maana ya kuondoa mavazi yake na kufanya jimai. Ila unaweza ukambusu mke wako, busu ambalo haliwezi kupelekea katika matamanio. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimbusu mmoja katika wake zake anapokwenda kuswali, si ndio? Kwa hiyo kumkumbatia mkeo mpaka ukajihisi hisia ambayo inakupelekea kutoa yale manii, inakuwa inatengua saumu zako. Hivyo simuingilie mkeo mchana wa Ramadhani, ni kitu ambacho kinaharibu funga ya Muislamu. Wewe vumilia, na kama muda wa kufuturu ukifika, ukiamua mwenyewe kwamba mke wangu wewe leo ndo utakuwa futari yangu, sinywi maji, sili tende, sili halwa, naanza kukufuturu wewe, ahlan wa sahlan, wewe anza kumfuturu mke wako. Ila kumwingilia kwenye mchana wa Ramadhani, ndugu zangu, mnaharibu. Kwa kumalizia, tumalizie na maneno ya Alimamu Najai rahimahullah, maneno yenye dhahabu, maneno mazito sana anayoyasema: aswaumu yauman min Ramadhan afdal min alfi yaumin Yaani saumu moja utakayoifunga wewe ndani ya mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko saumu 1000 utakazozifunga katika siku nyingine ambazo si Ramadhani. Hivyo uwe makini sana na funga yako, ilinde sana funga yako, usije ukaharibu na ukajitesa kwa kushinda na njaa usiku mchana mzima. Wa tasbihatun, na tasbihi ambazo utakazozifanya wewe, astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Dhikri utakayoifanya, tasbihi utakayoifanya wewe ndani ya siku moja ya Ramadhani, afdal, ni bora kuliko 1000 tasbihat, katika tasbihi 1000 utakazozifanya katika siku zisizokuwa za Ramadhani. Hata sijida yako utakayosujudu ndani ya Ramadhani, sijida moja ni bora kuliko sijida 1000 utakazozisujudu katika miezi isiyokuwa ya Ramadhani. Ndugu zanguni katika imani, simameni imara katika kufanya ibada, kwa sababu huu ndio mwezi ambao tunatakiwa tuchume sana, tunatakiwa tubadilishe ukurasa wa maisha yetu. Tubadilishe ukurasa wa maisha yetu, tuishi maisha ambayo yanavutia, yanapendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khairu kalami ma qalla wa dalla, ubora wa kauli au wa maneno ni yale machache yenye kuridhisha na kupendeza zaidi. Kwa hiyo naona nisimamie hapa. Subhanallahi wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, astaghfiruka, subhanaka la subhanallahi wa bihamdihi, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullah.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.